Mambo vipi? Kama kawaida, ni wakati mwingine tena niite Esco. Bila shaka uko vizuri kabisa, ni mzima wa afya, hata sisi tuko vizuri. Leo niko na chapter nyingine, ukurasa mwingine kabisa, na hii hapa ni kashkash za suka. Unafahamu hapa Dar kuna huduma nyingi sana za usafiri, pikipiki, bajaji, magari na vitu kama hivyo, na madereva ambao wanatoa huduma hizo wanapata mishemishe, tuseme changamoto nyingi sana, mikasa ya kutosha. Na sasa nikaona niwafate kuongea nao kuweza kujua yale ambayo wanapitia kwenye kazi zao, na hii imekuja baada ya kile ambacho tumekiona kwa dada Catherine. Unafahamu stori yake imekuwa kubwa sana kati yake na dereva ambaye alimpa huduma ya usafiri. Alichukua bajaji kuelekea Mlimani City pale, lakini kwa bahati mbaya wakashindwa kuelewana na dada yule kupata majeraha. Na stori hii tumekuwekea, tumekuelezea kwa undani kabisa, tumesikiliza upande wa Catherine, lakini pia kwa upande wa dereva yule ameelezea pia kile ambacho kilitokea. Sasa mimi nikasema nitafute madereva hapa Dar es Salaam tuweze kuongea nao kuweza kujua mikasa ambayo wanapitia kwenye kazi, na hii sasa tunaiita kashikashi ya suka. Na leo tumeanza na ndugu yetu huyu, yeye pia ni mtu wa huduma kwenye usafiri, yeye ana pikipiki. Kaka, kwema kabisa.
Naam. Ah, kwema kabisa.
Majina yako?
Ah, mimi naitwa Bwana David.
Bwana Devi.
Yeah.
Sawa sawa, kazi zinasemaje?
Yeah. Ah, namshukuru Mungu kazi inaenda vizuri. Yeah, safi sana.
Una muda gani kwenye kazi hii ya kutoa huduma ya usafiri kwa wananchi hapa Dar es Salaam?
Ah, mpaka sasa na miaka 2.
Miaka 2.
Naam.
Umeanzia hapa Dar?
Yeah, of course. Nimeanzia hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Kabla ya kufanya kazi hii ya kutoa huduma ya usafiri Bolt bila shaka ulikuwa na shughuli gani?
Naam. Ah, of course nilikuwa nimeajiriwa na nikawa nafanya hii kama part time. Yeah, but nilivyoona kama inanipa manufaa kuliko sehemu ambako nilikuwa nimeajiriwa, nikaona ni vizuri tu nijikite huku.
Au sio?
Yeah.
Bila shaka story ya dada Catherine umeitazama vizuri na umeisikiliza vizuri kabisa.
Vizuri sana, nimefuatilia sana. Sana sana.
Upande wa dereva amezungumza, upande wa dada pia amezungumza.
Naam.
Wewe unakaa wapi?
Sawa kabisa. Ah, mimi nakaa kote kwa sababu mimi pia nakuaga abiria na request saa nyingine nilikuwa na mizunguko yangu na pia mke wangu ana request, wadogo zangu, na mimi pia ni dereva, kwa hiyo mimi nakaa kote. Yaani maumivu yote nayajua.
Au sio?
Kwa hiyo najua kote nasimama.
Okay.
Eh.
Umesema majina yako nani?
Naitwa David.
David.
Naam.
Dave yeye amevaa hii kofia kwa sababu hajapenda kidogo kuonekana sura yake, so tunaheshimu kile ambacho mgeni wetu ametuomba privacy. Kwa hiyo hajapenda kuonekana sura, ndio maana amevaa kofia hii. Sasa kwa kile ambacho amekielezea dada, anasema kwamba alimuomba yule dereva waingie ndani kule Mlimani City, lakini dereva akasema hapana, kuna malipo. Wakasema watalipa, lakini dereva akagoma. Ingekuwa ni wewe, maana wote mnafanya hiyo kazi ya usafiri, ungechukua maamuzi gani?
Yeah.
Kwa sababu ndani mnalipa, lakini pia abiria amesema tuingie, nitalipa.
Ah, sawa. Kaka, unajua pesa sio tatizo. Kwanza inabidi tuangalie usalama wa dereva kwanza, ndio kitu cha kwanza. Sababu Bolt ni platform ile. Yaani haihusiki sana na usalama wako. Wewe mwenyewe kwanza inabidi uangalie usalama wako. Alichokufanya yule dereva kwanza ni usalama wake. Kwa sababu alikuwa ameshamaliza safari. Sijui unanielewa. Mimi nilishamaliza safari hapa. Kwa hiyo hapo tukienda kule, hata likinitokea tatizo kule, mimi sionekani. Hata polisi wataniambia wewe safari yako iliishia hapa. Imekuwaje huku umefikaje fikaje? Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo pale jamaa alipomaliza safari akawaambia bwana, safari nishamaliza. Kwa hiyo kama nyie, kwa sababu wale kina dada walisema pesa sio tatizo. Kama pesa sio tatizo, chukueni usafiri mwingine, inamaanisha. Kwa sababu mimi naweza kuingia humo pengine nikatekwa na watu na safari yangu nishaimaliza. Kwa hiyo sasa wale kina dada pale inaonekana wakagoma kumlipa jamaa. Kwa hiyo jamaa ikabidi aseme bwana, inabidi niwarudishe sasa kule.
No.
Yeah, so kwa sasa hicho ndo kwamba abiria anashindwa kuelewa.
Okay. So hizo ndio kashikashi za suka.
Yeah.
Wana kashikashi nyingi sana hawa. Naona kwenye mikono yako una
Yeah, na yeah.
alama za vidonda ndo vinaanza kupona.
Yeah.
Nini? Ilikuwa ni ajali? Ilikuwaje?
Yeah, of course tulipata ajali kidogo.
Wapi ilikuwaje?
Ilikuwa pale Zambagala kule tulikuwa tunatembesha, kuna jamaa, kuna gari zetu hizi za ni gari ya serikali. Sasa unajua hawa madereva wetu wa serikali, nafikiri hii platform zao wanakuaga kidogo wana shida sana. Serikali iangalie hivi. Kwa hiyo jamaa akawa ameingia njia ambayo sio yake na anapita kwa nguvu. Kwa hiyo katika kumkwepa ndo tukaanguka, na akasimama akaangalia kidogo akaondoka kwa kiburi.
Ulikuwa na abiria? Ulikuwa na abiria?
Nilikuwa na abiria.
Abiria wako hali yake?
Bahati nzuri alikuwa hakupata shida sana. Mimi ndo nilipata shida.
Wewe ni mkono tu?
Ni mkono tu. Ni mkono sehemu, ni sehemu hizi na bega kidogo linisumbua maana tulianguka.
Kwingine haukuumia? Una muda gani tangu upate hiyo ajali?
Yeah. Ana wiki 2 sasa.
Wiki 2 eh?
Naam.
Pole sana.
Asante sana.
Upo kwenye kazi hii kwa miaka 2.
Sawa kabisa.
Matukio ya ajali kwa upande wako kama unakumbuka yametokea mara ngapi?
Kwa kweli namshukuru Mungu, matukio ya ajali ile effective ajali. Na nafikiri hili hapa ni la kwanza. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Okay.
Nafikiri hii hapa ni ya kwanza. Jamaa alihama site kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni shida. Sikuwahi kupata ajali kabla. Ajali kama ajali.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tangu umeanza kufanya huduma hii ya Bolt kwa abiria, ni abiria wangapi mpaka leo umefanya nao kazi?
Naam. Nafikiri hapa na idadi ni abiria 8,000 na nafikiri na kitu.
8,000 kwa muda wa miaka 2.
Yeah. Yeah, kwa muda wa miaka 2.
Du.
Nafikiri hapa naweza kukuonyesha vizuri.
Abiria 8,000 wengi sana.
Yeah.
8,000 ndani ya miaka 2.
Yeah.
Okay. So katika hao 8,000 ukiangalia, tukisema tuangalie kiasilimia, ni asilimia ngapi ambayo tuseme
Sawa kabisa. Ni hao unaweza ukaona idadi.
abiria 8,125 wengi sana.
Yeah. Sawa.
So una uzoefu mkubwa sana katika hii kazi.
Sawa, sawa.
Kwenye abiria hao 8,000, kwa sababu najua kila abiria na mambo yake, changamoto zake, unajua kila mtu ana akili yake.
Sawa.
Hiyo idadi ya abiria 8,000, tukisema tuangalie kiasilimia, asilimia gani ambayo ilikuwa ni ina usumbufu sana, yani kubwa kuliko nyingine, kwamba bwana, changamoto kwenye abiria hao 8,000 asilimia 70 ilikuwa changamoto, ila 30 kidogo walikuwa na afadhali, au abiria 30 walikuwa changamoto, asilimia 30 ya abiria hao kwenye 8,000 ni changamoto, 70 ilikuwa afadhali.
Mimi naweza kusema abiria always wana changamoto. Wao sisi ndio tunawabeba. Always abiria wana changamoto.
Kwa wote hao shida.
Abiria naweza kusema 30% walikuwa hawana changamoto. Lakini 70% abiria huwa wana changamoto. Lakini sisi inabidi tuhendo kwa sababu mimi hii ni professional yangu, nina leseni, nina cheti cha udereva. Kwa hiyo mimi ninapokubeba haijalishi, unaweza ukawa mlevi, unaweza kumbeba ana request ana haki. Anaweza kawa mtu ana shida kidogo, kwa lazima unambeba. Kwa hiyo ni kazi ya
No. Kwa hiyo kwa miaka 2 tunasema asilimia 70 ya abiria ilikuwa ni changamoto.
ni changamoto.
Okay.
But as long siku zinapoenda naona wanazidi kuelimika. Hata hii issue ya counseling naona wengi itawafumbua macho, watazidi kuelimika kujua kwamba ya kuna muda inabidi msikilizane tu, muelewane tu kiungwana.
Okay. Sawa. Hii ni kashikashi za suka, changamoto ambazo nyinyi madereva mnakutana nazo.
Sawa kabisa.
Baada ya kuanza hii kazi, nataka uniambie ni tukio gani la kwanza ambalo lilitokea na kiukweli ukasema da, najuta kufanya hii shughuli. Mbona mambo yenyewe ni haya?
Yeah. Mimi kuna abiria mmoja alini request. Alivyo ni request yule abiria alikuwa anaelekea Temeke. Of course tulikuwa tumetokea nani? Tulikuwa tumetokea Mikumi pale. Na alikuwa ni muungwana sana, alikuwa yani amekuwa kama kiongozi wa dini. Sasa siwezi kuitaja hiyo dini ni upande gani, lakini yeye alikuwa amesema kama kiongozi wa dini, ananihusia mambo ya dini. But tulipofika mbele, nikashangaa ananichenjia rafiki yangu anataka anipole pikipiki. Na ali request. Kwa hiyo ikawa mtata, ikawa utata sana na mimi nilikuwa mbishi bahati nzuri.
Yaani ni mwizi kumbe.
Kumbe ni mwizi.
Bwana, ngoja kwanza. Hiyo ndio umeanza kazi mwanzo mwanzoni.
Mwanzoni mwanzoni.
Ilikuwa maeneo gani?
Ilikuwa nimetoka Mikumi, ilikuwa naelekea Temeke.
Mikumi, ilikuwa mida gani?
Ilikuwa mida ya saa 6 usiku.
Usiku. Okay, sasa umesema hata kupora
Sawa.
kwenye mwendo au?
No, tulipofika pale sasa unajua ndio issue kama hizo ya counseling ilivyotokea. Sasa asimaanishi kwamba counseling ilikuwa na lengo baya. Ndio hapo kuna kitu kinaitwa self defense. Yaani na sisi hapa huwa tunajidefense kutokana na story kama hizo, kwa sababu naye ilifika safari imeisha. Nimeimaliza safari, anasema ndio sogee tu mbele nitakuongezea hela.
Bwana, mimi safari yangu inaishia hapa, tusogee. Sasa ile kusogea sogea mbele, kumbe kuna watu wamepangana. Kwa hiyo kufika eneo la tukio nashangaa navamiwa. Kwa hiyo bwana, nafikiri ukiona hapo unaweza kuona lungu, nilipigwa lungu hapa. Elementi kabonyea kidogo hapa.
Yule abiria yako alikuwepo hapo?
Abiria alikuwepo pale pale. Kwa hiyo yeye akasema bwana, yani lakini naye alikuwa anatia nguvu. Nikisema vipi, kwa sababu na mimi mwenyewe bwana ni mtu wa mazoezi. Kwa hiyo ile kurupushani nilivyoimudu namwambia vipi? Bwana mimi sihusiki nao, lakini ni watu kama wanapeana signal.
Okay.
Lakini anaona hamfanyi kitu.
Ilikuwa ni kundi la watu wangapi?
Walikuwa watano.
Watu watano. Wote wana silaha.
Ni mmoja alikuwa na rungu, mwingine alikuwa na kisu.
Okay. So mwenye kisu hakufanikiwa kukujeruhi?
Hakuweza, ni mwenye kisu nilimkabili mapema mwenye kisu. Ila mwenye rungu aliponipiga kwenye elementi, rungu ikaangukia kwengine. Kwa hiyo mimi nikadili na yule mwenye kisu sababu kuna mafunzo pia nimepitia. Kwa hiyo nikamdhibiti.
So watu watano sawa, ilikuwa ni usiku, hakuna pia msaada wa watu wengine.
Yeah.
Uliwezaje kuweza kuwakimbia au kuwaepuka hao maadui?
Mara kwanza nilivyopigwa tu na ile rungu pale ndo nikajua hao watu wapo serious kiasi gani. Baada ya hapo nao walikuwa wana uoga fulani kwa sababu nilivyoonyesha kujiamini sana. Kwa hiyo kuna mtu ambaye alikuwa tegemeo lao alikuwa na kisu. Kwa sababu sasa na mimi nimepitia kidogo mambo ya mapambano, ikabidi kwanza nimdisappoint yule mwenye kisu yule, tegemeo lao. Kwa hiyo nilivyo mudu yule, wote wakaanza kuandafia, wote wakaanza kurudi nyuma.
Temeke hiyo.
Kwa hiyo baada ya kurudi nyuma nikachukua, kwa hiyo pale nilipoanza kushout ndio zikaanza kuja bodaboda, wote wakatoweka.
Chombo hii wakati huo bado mpya kabisa.
Chombo hii ilikuwa mpya mpya, mpya na makaratasi.
Shilingi ngapi umechukua?
Hii nilianza kuchukua kama mkataba, kuna kampuni nilichukua.
Kwa hiyo hapo unadaiwa marejesho, alafu watu watakawachukue chombo.
Hapo nadaiwa mapema, rejesho bichi. Wataka achukue. Rejesho bichi sana hapo.
So baada ya kuepuka huo mtihani, nataka uniambie mwenyewe ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unatamani kuendelea na kazi au ulisema naacha hii kazi itaniua?
Cha kwanza mimi nikawasiliana na Bolt pia. Ndio kama anavyosema X-ray. Lakini bado hawakunipa ushirikiano, hawakunipa majibu, yani hawakunipa ushirikiano mzuri kuhusu hilo. Kiukweli nikawa nimechukia, nikawa naweza kusema very aggressive kwa wateja. Unajua pia ile psychology, nahisi hata mwenzangu yule wa bajaji ndio kitu kilichomtokea. Kwa hiyo nikawa abiria ukiniambia sogea mbele nakupa hela sio nini, nikawa nakuwa mkali sana. Pia nikaacha kufanya kazi usiku, nikawa nafanya tu mwisho saa 2, ndio mpaka saa hizi ndio utaratibu huo. Nafikiri ndio issue.
So hapo umejifunza kitu kwamba usimwamini abiria hata kama ana muonekano gani.
Hata kama na muonekano gani hususan. Maana watu wanaochukua 90% ya uhalifu wanatumiwa sana wanawake. Na wanakuwa kama chambo, yani unajua mwanamke ni rahisi kumwamini sana.
Kumbe alikuwa ni mwanamke.
No, yeye alikuwa ni mwanaume, lakini nasemea kwamba asemea kwa alikuwa ni mwanaume.
Okay. Okay, yeah.
Yeah.
Kwa unasema wanawake?
Wanawake 90%, yani jamaa zangu walioibiwa vyombo 90% ni wanawake wanaoenda. Wanaenda wanakuchukua wanakuwa kama chambo. So unakuwa unampa trust, anaweza akajibebisha huku nini. Unafika kule unarudi kwa mguu mzee.
Okay. Abiria ambaye ulimchukua na alipanga mpango wa kukupora pikipiki, mlipokuwa njiani, mlikuwa mnazungumza labda story nini, alikuwa anaongea vitu gani?
Yeah, alikuwa very friendly. Very friendly. Alikuwa ananihusia mambo ya dini. Bwana dini bwana, mrudie Mungu, fanya hivi. Alikuwa ananihusia sana mambo ya dini, bwana wewe unafanya ibada na nini? Mambo ya shiriki sio mazuri. Yaani alikuwa ananileta sana kwa Mungu. Na alikuwa kama rafiki mzuri sana. Kaniambia bwana, kazi yenu ngumu, mimi nitakupa, yani nitakuongeza hela na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina wasiwasi, yani moyo wangu ulikuwa najua mtu sahihi, yani nilijua very good friend.
Ukasema hapa nimepata mtu leo.
Nikasema
Ulipomtoa pale Mikumi Magomeni, ni maeneo gani ulimtoa?
ya sawa. Nimtoa Mikumi pale stendi.
Stendi.
Ya stendi.
Okay.
Yeah.
I see. Kwa hiyo unaona hizo ni kashikashi za suka. Yeah, ni changamoto kubwa sana. So baada ya kuweza kufanikiwa pengine kukwepa huo mtihani wa kupoteza chombo chako kipya kabisa, lipi ambalo pengine lilikuja mbele baada ya lile na likakuumiza sana?
Yeah. Okay. Kuna siku moja kuna dada mmoja ali request bwana. Kumbe yule dada ni mke wa mtu afu alitoroka, mume wake alikuwa yupo kazini ameingia shift ya night, kwa hiyo yeye akawa ametoroka.
Saa ngapi?
Ilikuwa saa 9 alfajiri.
Ame request.
Ndo ame request. Sasa ametoroka, sasa namtoa ukule kwenye alikuwepo, nampeleka sasa kwa mume wake nyumbani kwake sasa.
Okay.
Ndo narudi. Kwa hiyo njiani akaniambia bwana, Story unajua tunapiga bwana, mimi nilitoroka, niliruka ukuta na nini nyumbani pale. Nimetoroka, nimemtoroka mister, ila mister alikuwa amefunga mlango, yani ameloki mlango, amemfungia yani. Kwa hiyo ila yeye akaruka kwa ukuta. Kwamba mister ameingia shift ya night amefunga. Kwa hiyo ninavyorudi inabidi unisimamie pale niruke ukuta niingie ndani, ila pale ni kwangu ya.
Ah.
Nikasema hamna shida. Kwa hiyo
Kachepuka huyo.
sasa tumefika pale, tupo marafiki tunacheka vizuri. Kufika pale namkuta jamaa yuko pale kashacharuka, oh, natoka wapi na mke wangu? I was like, bwana mimi hizi ni privacy za abiria.
Ehe.
Ya, nikasema hii ni privacy, siwezi kukwambia abiria nimemtoa wapi, wewe ndio muulize kwamba ametoka wapi, lazima nimlindie. Kwa hiyo jamaa akacharuka, bwana huyu mke wangu. Jamaa kweli alileta, yani alijaza watu, yani ilikuwa shida kweli kweli.
Alfajiri saa hiyo saa 10 hiyo.
Yeah. Saa 10 naenda saa 9 kwa
Aha. So ilikuwa ni tukio la muda gani hiyo kashikashi ambayo ilitokea hapo?
kashikashi ilidumu ndani ya kama nusu saa.
Sasa ni kubwa sana hiyo.
Yeah.
Ngumi hazikurushwa hapo.
Ngumi zilikuwa zina bahati nzuri kulikuwa kuna watu walikuwa wanamshika na jamaa alikuwa amepanic sana, alikuwa kidogo ni mtu mshua, yani naweza kusema ana kitambi na nini, kwa hiyo kidogo
So ina maana kama si watu pale pengine ingekuwa ni shida.
ingekuwa ni shida rafiki yangu. Yaani bila watu pale unaweza ukapewa hata kesi nyingine, anaweza akakusingizia hata labda umempiga au umemjeruhi.
Okay. Sasa tatizo la yule jamaa ilikuwa ni kwamba anakuuliza wewe umemtoa wapi.
Yeah. Yeah, lakini pia akawa na doubt pia akasema huu wewe na huyu mna connection.
Anataka ajue.
Kwamba wewe kwa nini hutaki kusema?
Sawa. Wakati jamaa anakuja juu, akili yako ilikuwa unawazaje? Kutuliza amani au kuondoka na chombo chako?
Of course mimi nilikuwa nawaza tu niondoke niachane nao. Yeah, nilikuwa mbona niendelee kupiga hela.
So ambacho kilikufanya pengine uendelee kukaa hapo kwa nusu saa ilikuwa ni nini?
Kwa sababu sasa akawa ananizuia. Sasa inapotokea kwenye mtafauko kama yule uwezi ukaforce ukimbia, unaweza ukaitiwa mwizi au nini. Inabidi usolve kwanza.
Okay.
Yeah, so
Mke alikuwa anasemaje mke wake?
mke wake naye bwana alikuwa anasema bwana wewe mwachie. Yani alikuwa unajua wanawake, alikuwa yani anakosa msimamo. Bwana baby tutaongea, tutaongea, anamwambia tutaongea ndani, tutamvuta jamaa basi. Jamaa alikuwa hata anataka tu kudili na mimi kwanza sana. Yeah.
Na ulimtoa wapi? Unasema ilikuwa ni lodge au?
Yeye nilimtoa maeneo ya lodge, ila siwezi kuitaja hiyo lodge.
Hiyo sitaja yeye, okay.
Yeah, nilimtoa maeneo ya lodge.
Okay.
Na nilimtoa na kuna jamaa alimlipia kabisa hela.
Okay.
Yeah.
Wewe una mke?
Yeah, mimi na mke of course.
Nataka uniambie kama mwanaume sasa.
Yeah.
Ulichukuaje baada ya kuona kile ambacho jamaa amefanyiwa baada ya kutoka pale yani? Baada ya ule mtiti kuisha.
Bwana. Kwa sababu na mimi huo usiku kumbuka jamaa yupo aliaga kwamba naenda kazini na mimi nipo kazini mwacha mke wangu. Nilipiga simu mara mbili mbili.
Kuulizia vipi?
Vipi kuna usalama?
Upo nyumbani?
Vipi? Bwana mbona simu nyingi sana mzee? Nikasema mama la mama. Basi nikaja kumhadisia ule mkasa, akasema bwana mimi siwezi kukudisappoint. Akasema da.
Okay.
Yeah, but ni vitu ambavyo vinakata sana.
Ni matukio mangapi ambayo yalitokea kwa hiyo miaka miwili ambayo yalikuhusisha wewe na wake za watu na yakaleta shida kama unayakumbuka kwa muda wako wote kwenye kazi?
Ya matukio kidogo yanakuwa ni mengi, ila anaweza kukumbuka haraka haraka.
Unayokumbuka eh?
Anaweza kukumbuka haraka haraka kuna hilo. Kuna na lingine, kuna mwanamke mmoja nilikuwa namchukua mara nyingi. Yaani unajua ali request, alivyo request. Kwa hiyo kama mara tatu mara nne ananipata mimi tu. Ya, kwa hiyo kumchukua kumpeleka, akasema bwana hamna haja ya ku request now. Yaani tuwe ya kumpigia.
Tutakuwa nakupigia tu namba sinayo. Aha.
Kwa hiyo sasa bwana jamaa yake akapata jealous yani, kwa hiyo akaja akanichimba biti, bwana mimi nitakupiga risasi bwana. Haiwezekani.
Mkeo alikuwa ni mzuri kweli kweli na jamaa na hela.
Ya, mkeo alikuwa ni mzuri sana. Na jamaa yuko vizuri financial. Kwa hiyo akaniambia bwana mimi dogo nitakupiga risasi. Yaani fanya any excuse mkatae. Mkatae mke wangu.
Kwa hiyo wewe kama dereva ulifanya hivyo?
Kabidi niheshimu. Kabidi niheshimu.
Ulimwambia yule mwanamke?
Nikamwambia bwana mimi hapa atakuja kunikuta mambo mazito bwana. Siwezi fanya vitu kama hivi.
Akasemaje?
Basi ikabidi aseme sawa bwana, hamna shida kwa sababu umeamua hivyo. Inabidi tuheshimu maamuzi. Lakini mwanamke yule alikuwa anapenda sana huduma yangu.
Okay, ila hakuwaga na shida dada wa watu.
Yeah.
Labda kumpeleka sehemu za kuchepuka, mwaminifu eh.
Hakuwa na shida, yule alikuwa anaenda tu kazini, ya, nilikuwa nampeleka tu kazini.
Okay. Ni mara ngapi ulipakia abiria wa kike ambao labda wanaaga kwa wanaume zao wanakwenda labda kwa shangazi au kazini, alafu anakwenda lodge?
Hao ni wengi sana. Hao ni wengi sana. Yaani hao hawana idadi, yaani ni wengi sana.
Eh?
So na hivyo unaenda kumtoa sehemu nyingine anakuambia bwana, sema umenitoa kwa bibi yangu, bali unamtoa kwa mchizi na jamaa anakuwa fresh.
Mm. Mm.
Wewe fala mwambie hivi fresh.
Mm.
Mwingine anakupanga kabisa hata ukipigiwa hela.
Mm.
Yeah, sema afu pia kuna mkasa mwingine ambao hujaniuliza.
Mm.
Pia kuna wengine wanakuambia bwana mimi sina hela tumalizane. Hiyo ipo pia.
Mara ngapi imetokea hiyo?
Hiyo imetokea mara nyingi sana, haina idadi. Ila usiku.
Na aina mtu ambaye anakwambia hivyo ni yuko smart kabisa.
Usiku, kazi za usiku ndo hizo.
Eh. Ah, okay.
Lakini mchana huwezi kukuta kitu. Kazi za usiku ndo hivyo, nakuta mtu anakwambia, naweza kutumia lugha kidogo, anakwambia bwana nisaidie, mimi nataka nijisaidie hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unasimamisha, labda unakuta anavua nguo ya ndani anakupa, hebu nishikie kwanza hii.
Mm.
Sasa unamwambia bwana vipi?
Vipi tena eh?
Leo unaweza ukaishika, baadaye unamrudishia, sema itakusaidia kufutafuta pikipiki yako. Kwa hiyo sasa hapo ukimpeleka sasa bwana hebu jiongeze.
Kwa hiyo nashika kabisa.
Sasa muda mwingine inabidi unashika, bwana vipi? Kwa hiyo muda unamrudishia anakwambia itakusaidia kufutafuta. Wewe unamshika kwa sababu bwana mimi sina hela, wewe jiongeze.
Mm. Mhm.
Hapa fresh.
Mhm. Inapotokea changamoto kama hiyo, kashikashi kama hiyo, waga unaikabili vipi?
Of course huwa namuelekeza mtu bwana mimi sio mtu wa namna hiyo.
Mm. Mm.
Alafu nina family na wanahitaji hela, yani hawezi kuwa benefited na kitu ambacho tutalipa.
Mm. Mke, una watoto ambao wanakutegemea.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo huwa nakataaga sana.
Waga wanaelewa.
Ilitokea dada mmoja akasema sasa yeye hana hela kabisa na alichonacho ni hicho tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku nikasema basi nitumie, utanitumia kesho. Akasema poa.
Mm.
Basi nikamfikisha, lakini bahati nzuri alikuwa mwaminifu. Kesho yake kweli alinifanyia muamala, akasema safi sana.
Mm. Okay. Katika hao wote ambao walikuwa wanakuambia mimi sina hela jiongeze, haikutokea hata siku moja ukaingiwa na tamaa kidogo ukasema hebu nipitiwe?
Yeah. Kuna siku moja ilibaki kidogo nipitiwe, sema nikawa na wasiwasi na chombo itaondoka. Yaani kweli bwana, naweza kusema mimi ni binadamu, lakini yule mtoto alikuwa kanyoka.
Mm. Mm.
Alikuwa mtoto kanyoka sana, yani kama ana asili fulani ya Kiarabu, alinyoka sana.
Mm. Maeneo gani hayo? Maeneo gani?
Masaki hiyo.
Ulimtoa wapi na alisema anakwenda wapi?
Nilikuwa nimemtoa maeneo ya Kinondoni Magomeni Mapipa.
Mhm.
Ya, nilikuwa nimemtoa Magomeni Mapipa kwa naenda Masaki.
Mm.
Kwa hiyo kufika Masaki pale jamaa yake akawa amemzingua.
Mm. Mm.
Jamaa alikuwa anaenda. Kwa hiyo akaniambia bwana vipi bwana, yani akawa wanasema wenyewe anajibebisha.
Mm.
Mimi mwenyewe nilikuwa pale nimetoatoa macho lakini sasa nikawa nawaza chombo, nikawa nasema huku kuna mchongo wanaweza wakawa nani, lakini bahati nzuri nilishinda hilo jaribu.
Umechanganyikiwa. Mm. Mm.
Ile ndio ilikuwa kali sana.
Na ulivyomuona alivyo kweli anakosa nauli au tu aliamua kuzingua?
Unajua hao wenzetu anaweza kawa hata na hela lakini anataka kitonga wenyewe wanasema inawezekana ila anataka tu free boat yani.
Mm. Mm. So inawezekana kama hauna msimamo ukawa unapitia sana changamoto kama hizo.
Yeah, of course, yeah, kama huna msimamo yani hiyo ni changamoto kubwa sana yani.
Miongoni mwa kashikashi kubwa ya madereva ndiyo hiyo.
Yeah.
Unapakia mrembo anakuambia bwana mimi sina nauli. Umeona, jiongeze.
Jiongeze.
So ndugu yetu Devi hapa anasema siku moja alimchukua mtoto kanyooka shombe shombe.
Yeah, show.
Shombe anamwambia mimi sina kitu, tunafanyaje? Lakini ilibaki kidogo tu.
Yeah, mstari ulikuwa ni mdogo.
Baada ya kutoka pale ulijuta kuto kufanya vile au ulijipongeza? Maana kuna mwingine anasema da, nimezingua bwana, ninge
Kwa sababu yule mtoto wakati naongea pale nilikuwa nampiga piga picha kidogo kiusalama, yani najua labda kuna mchongo.
ikitokea issue yoyote labda yeah.
Kwa hiyo nilivyotoka nilivyoonyesha mashikaji zangu wote walisema wewe bonge la fala yani.
Picha unayo au ushafutaga?
Picha ninao lakini itakuwa mbali sana.
Ah.
Lakini ndio huwa ninayo.
Ah.
Ilikuwa ni shida kidogo.
Da. So hizo ni baadhi ya changamoto ambazo madereva wanakutana nazo, na ndio maana nikasema niwe natafuta madereva hawa wa pikipiki, bajaji, magari, tuongee nao tuweze kujua kashikashi za suka zinakuwaje. So changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara ndio hizo za hawa wadada ambao wanapanda wanakuwa hawana nauli, si ndio?
Yeah.
Na nyingine ndio hizo tena, Kuibiwa pikipiki.
Ya, kuibia pikipiki huwa inasumbua sana.
Tukiacha tukio la kwanza ambalo Temeke walikuvamia wale watu watano, isha kutokea jaribio jingine la kuibiwa chombo lakini haikufanikiwa.
Ya. Ya. Ya, ishatokea hata jaribio, niliwahi niligundua mapema.
Mm.
Nilimchukua dada mmoja mzuri sana.
Mm.
Mzuri sana nilimchukua dada sana, nilimtoa Mwananyamala, nilikuwa nampeleka Kawe.
Mm.
Sasa kufika pale karibia na Kawe stand akasema tuingie ndani, tuingie ndani. Ah, lakini kana doubt. Alafu unajua nilikuwa nimembeba akawa na chat chat huku.
Mm.
Sasa mtu akiwa na chat waga inakuwa ni hatari sana.
Mm. Saa ngapi hiyo?
Huwa oh, ilikuwa mida kama ya saa 5 usiku.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa najitahidi sana, napiga breki kumdisturb asichat, namvuta nyuma ni.
Mm.
But tulipofika eneo akawa anaing'ang'aniza, nikasema hapana, akasema, akaniambia sasa wanaotaka watao nilipia hela wapo huku.
Mm.
Kwa hiyo nafanya kusema waambie waje huku.
Mm. Mm.
Ikabidi nitumie mbinu, nikasema pikipiki yangu imeisha mafuta, lakini ilikuwa haijaisha mafuta.
Mm. Mhm.
Waambie waje.
Mm.
Ah, basi baada ya muda mfupi tu nikawa nimeshuka pikipiki, nikashangaa wanakuja jamaa waeleweki, hawaendani hata na ule dada. Yaani kama mateja anamuita oh baby.
Mm.
Jamaa anakuja, nikasema pale pale nikadoubt yani.
Mchezo.
Nikamwambia. Kwa hiyo pale kaanza kujihami kwa maneno ya kibabe, nikisema nyie sasa leo mmejichanganya leo.
Mm.
Nikisema mimi mwenyewe namba chafu. Ah, kwa hiyo bwana sasa huyu tutasumbuana, mpe hela yake aondoke.
Mm.
Nikachukua changu nikaondoka.
So ina maana ungesema uende kule ambapo alikuwa anasema yeye, ilikuwa changamoto.
Ya, ingekuwa mbaya zaidi.
Oh.
Sawa
So unaona imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo madereva hawa wanapitia, kuibiwa pikipiki zao, lakini pia kama hivyo wake za watu imekuwa ni changamoto sana pia.
Sana sana.
So asilimia kubwa ya watu ambao wanakwambia wanaaga kwao au kwa wanaume zao wanakwenda kazini ni wengi sana.
Ah, 90% wanaenda kula bata Ya.
Mm. I see. So wewe bwana
Ya, saa ingine unakuta una labda una abiria wawili, mke na mume, lakini kila mtu anabeba anaenda kwa mchepuko na huyu anaenda kwa mchepuko, basi unawatunzia siri zao.
Ah.
Yaani wote wanafanyana vice versa is true. Huyu anamwaga mke wake bwana.
Okay. Kwa hiyo inaonekana moja ya sifa ya dereva ni uaminifu, kutunza siri.
Ya, siri inabidi utunze ya.
Mm.
Bila hivyo yani sisi tungekuwa tunaongea vitu mambo yangekuwa meusi sana.
Ah.
Ya.
So mioyo ya madereva imehifadhi stori nyingi sana za watu nzito.
Vitu vingi ya, story nyingi sana ya. Pia abiria mara nyingi huwa wanashare vitu vingi sana na sisi, yaani hata kama mtu umembeba, hasa wanawake, anakufungukia sana, umpe ushauri, anakuambia kitu kitu kweli, kama ya black and white anakupa yote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukamshauri
Okay.
ya.
Kwa hiyo sifa kubwa ni kuwa msiri
Ya, inabidi uwe msiri sana ya.
za abiria wako, kuhifadhi siri.
Ya.
Kuna ile kesi ambayo unapakia labda abiria, labda hata wa kiume, nakwambia sina nauli, ishakutokea kwako?
Ya, ishanitokea katika abiria. Kuna mambo mengine ni magumu kidogo kusema, but kuna abiria wengine hawa tunawapakiaga pia wale wanasema upinde ya, ipo hiyo inatokea issue.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna ile nyingine, kuna jamaa mwingine nilimbeba pia naye ni hawa wanasema kama wanatumia jina la Mario, alikuwa anategemea demu akamlipie.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunafika pale anashuka yule demu bwana akawa na jamaa mwingine. Kwa hiyo pale ikawa ugomvi.
Mm.
Kwa hiyo jamaa akasema bwana baby nilipie, akasema hapana, mimi siwezi kukulipia.
Mm.
Lakini bati jamaa akajaribu akapiga piga mizinga, watu wakamtumia, akanilipa hela zangu.
Okay.
Lakini pia kuna ile mtu anakuja anakwambia, yani ile bwana kiunguana, bwana mimi naomba nisaidie, sina hela, ila labda siku fulani au nitafanya hivi.
Sina. Mm.
Kwa hiyo kama kibinadamu unaweza pia ukamsaidia, kwa sababu hii ni huduma kama huduma zingine.
Okay.
Huwezi ukaruhusu mtu, unaweza ukamkatalia mtu kesho ukasikia amepigwa mapanga kauawa, inakuwa mbaya. Kwa hiyo ya.
Okay. Ratiba zako wewe zikoje kwenye kazi yako kuanzia asubuhi mpaka jioni? Unafungua kazi, unafungua saa ngapi ofisi na kufunga saa ngapi?
Ya, kwa saizi huwa nafungua saa 12 asubuhi mpaka saa 2 nakuwa ya.
Mm. Okay. Basi simu ya saa 4 na mtu ambaye unamjua unatoka.
Kama mtu naheshimiana naye sana natoka, lakini pia hiyo ni ratiba nikiwa na siku ya kawaida, lakini kuna siku zingine unakuta una vipengele.
Mm. Mm.
Watu wanaita una vipengele.
Mm.
Baba mwenye nyumba anasumbua huko nyumbani na nini, mambo hajakaa sawa.
Mm. Mm.
Uwaga na force, unaweza ukaforce hadi ukakesha.
Mm. Kwa sababu ya vipengele.
Ukakesha. Vipengele. Lakini ratiba ya kawaida tu kwa kwenye kurelax, ukiingia asubuhi saa 2 unarudi nyumbani unaangalia TV.
Mm. Okay. So kwa muda wa miaka 2 kwenye hii kazi ambayo umeifanya, ni kitu gani ambacho kama dereva hupendi Kitokee kwako, yani waga unatamani ukipakia abiria kisitokee hicho kitu. Kitu gani, vitu gani labda ambavyo vinakukwaza na upendi vitokee kwenye kazi yako mara kwa mara?
Kitu cha kwanza mimi napenda sana abiria tuwe marafiki. Yaani respect, unajua abiria ni heshimu. Unajua abiria akikuheshimu hata ikitokea tatizo, hata mmeanguka, yani inakuwa very soft, hamna tatizo. Lakini abiria mkianza toka anapopanda, mabiria wengine hawakataa. Unaweza kukuta abiria unampigia simu anaanza kukutolea lugha chafu. Unajua hiyo inakuwa mbaya sana. Mnaweza mkatokea kitu kidogo tu kaleta tatizo kubwa sana. Kwa hiyo hicho kitu huwaga na kiavoid sana. Najitahidi sana kukwepa.
Okay, kwa hiyo ni kuheshimiana kati yako na so ambacho kinakukwaza ni maneno ya, lakini pia kumekuwa na shida ya nyinyi madereva, mnapewa lawama pia kwamba kuna baadhi ya madereva pia sio wastaarabu.
Kuheshimiana ya abiria Ya.
Umeona, dereva hajavaa viatu, dereva unampigia simu anachelewa kufika.
Ya. Ya. Ya.
Kwa hiyo shida pia ipo kwenu kwa upande mwingine.
Ya, naweza nikasema pia kuna madereva ambao sio waadilifu.
Unalizungumziaje hilo?
Hiyo naweza nikakiri kwamba kuna madereva sio waadilifu, lakini shida kubwa sana huwa inaletwa na abiria.
Na abiria sio?
Shida kubwa sana ni asilimia chache sana ya madereva ambao huwa wanakuwa nani, wanakuwa wanasumbua. Sababu sisi hapa ukiangalia katika hii asilimia 30 niliyokuambia, abiria pia wengi wenzetu wazungu hawa wanakuwa ni wapo very smart.
Mm. Mm.
Kwa sababu sisi kuna dada anaweza akakurequest, njoo, anakutukana, njoo haraka sana nini na nini. Unafika pale anakaa dakika 20 ndo anatoka.
Mm.
Yaani unaweza ukafikiria inaweza ikakukata kiasi gani.
Mm.
Alafu akipanda tena anasema niwaishe kimbia, mbona nini?
Mm.
Lakini abiria mweupe mzungu, hawa jamaa watatutawala sana.
Mm. Mm.
Yeye akirequest anakuwa yupo nje ya gate, yani ndo ka request.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapofika pale mnaondoka tu, au huna muda wa kumfungua.
Okay.
Sijawahi kubeba hata siku moja abiria mzungu nikafika nikampigia simu.
Mm. Okay.
Yaani anakuwa on point ukifika.
So kwa uzoefu wako wewe, inapotokea labda shida ya abiria amekuwa mkali labda kama hivyo, anakuaisha, unafika pale anakaa nusu saa ndo anatoka, waga unakabili vipi changamoto kama hiyo ili usimpoteze mteja wako na upate hiyo fedha?
Cha kwanza kwa sababu hii ni kazi na hii ndio changamoto yake.
Mm.
Kwanza inatakiwa uwe mpole, yani inatakiwa uwe tu mnyenyekevu. Hata unapomwambia unamwambia kiunyenyekevu.
Mm.
Mara nyingi ukishuka abiria mwenyewe huwa anastuka, anaona this ukamwambia bwana mbona umechelewa?
Mm.
Yaani unamwambia kwa lugha ya upole, huwa anakuwa anaelewa na anajirudi, anaweza hata akakuongeza.
Mm. Mm.
Ya, lakini ukipanda naye abiria anapanda, then inatokea kitu kibaya.
Mm.
Najitahidiki sana kujishusha.
Okay.
Ndio na hiyo ndio siri. Yaani najitahidi sana kuwa mdogo.
Okay, hapo kwa wake za watu nilisahau kitu kimoja. Kwenye kazi yako ije kutokea pengine mke wa mtu akaanza kukusumbua, kukutaka, ikaleta shida kwa familia yako na kwa mumewe.
Ya, hiyo ipo nyingi sana. Ya, hiyo ipo sana.
Hebu tupe moja ambayo huwezi kuisahau.
Ambao siwezi kusahau, kuna abiria nilikuwa namtoa nyumbani.
Mm.
Nyumbani kwetu ambako tunakaa pale.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa yeye analipa 3,000 kila siku, nampeleka ofisini kwake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku akawa anaona ile kubwa.
Mm.
Kwa hiyo akawa anasema wewe bwana nini wewe si umalize tu afu iwe fresh.
Mm.
Nikamwambia bwana mimi siwezi.
Mm. Jiongeze yani. Mm.
Basi akawa ananikopa.
Mm.
Alipokuwa ananikopa ikafika deni hadi ya 100,000, yani zaidi ya mwezi. 120,000. Akaniambia bwana mimi hela sikupi wewe. Kavipi nipe appointment umalize au mimi siwezi kukupa.
Mm.
Basi bwana mimi ikabidi niwe na komana, nataka hela yangu. Nikamfuata mume wake nikamweleza bwana mke wako namdai kiasi hichi, naye akaanza kunijia juu, bwana nyewe mnadili, haiwezekani umdai hela yote hii.
Jamaa akawa haelewi.
Akanichenjia.
Mhm.
Basi ikabidi tu nisamee. Lakini hiyo usumbufu huo ni mwingi sana. Yaani kwa mtu kama wanafanya kazi ya usafirishaji kutongozwa ni kitu cha kawaida sana.
Mm. Mm.
Yaani wewe utachoka kama ukiwa fisi, yani utachoka wewe.
Mm. Kwa hiyo miongoni mwa madereva waaminifu, Bwana Devi hapa ni dereva mwaminifu sana, kwa sababu mitihani ambayo inamkuta ni mizito, lakini anaweza kuiepuka.
Naam, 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 naam. Naam. Sawa kabisa.
So umepitia vitu vingi sana kwenye kazi yako kwa miaka miwili, na pia madereva wengine pia wanapitia vitu vingi sana kwenye kazi zenu hizi kwa miaka miwili. Kashikashi ni nyingi sana.
Sawa kabisa.
Una lipi la kuwashauri madereva wenzako kwenye changamoto kama hizi, lakini pia ili kuweza kuboresha kazi kwa ujumla, yasitokee matatizo kati ya dereva na abiria vile vile?
Yeah. Mimi nawapenda tu niwaambie tu kwamba madereva wenzangu inabidi tuheshimu kazi.
Mm.
Nayo kazi itatuheshimu. Kwa hiyo abiria inabidi tujishushe sana kwa abiria, kwa sababu wanasema mteja ni mfalme. Yeah, kwa sababu inabidi tuende nao tu sawa, sababu wenyewe ndio wafalme. Sasa unafanyaje? Kwa hiyo inabidi tu take response, lakini kama mteja umuelewi, ni bora tu ucancel mapema. Maana kuna huduma kama mteja umuelewi, unaweza ukamkataa mapema, ukasema ukaweka ukareason pale, bwana mimi huyu mteja siwezi kumbeba, kuliko kufika mbele inaweza ikatokea tatizo kubwa kama haya kina kasi.
Okay. Madereva wa pikipiki mmekuwa na lawama nyingi sana kwa watu mtaani, unajua kwamba wengine wanaona sio wastaarabu, wakorofi barabarani, hawafuati sheria, unapewa kesi sana za wanafunzi kwamba hawa jamaa wanaharibu sana wanafunzi.
Sawa. Sawa. Sawa kabisa.
Umeona, lawama nyingi zinawakuta ninyi.
Sawa kabisa.
Unalizungumziaje hili na ukweli wake ukoje?
Mimi nasema hii sisi hapa ndio tunaonekana, lakini but hiyo issue ipo kwa watu wengi, labda kwa sababu sisi tunafanya hii kazi ndo tunaonekana sana mtaani, tupo nini, lakini hayo mambo wanafanya watu wengi. Kuna hadi waheshimiwa wanapata kesi kama hizo, umeona kama hiyo Mwanza ishatokea. Kwa hiyo hayo mambo yanaonekana kwa sababu tu sisi ni watu wadogo na tunaonekana mtaani, ni watu tu wanatupiga vita, lakini hayo mambo yapo kwa watu all over. Hata kuna pia viongozi wa dini wanafanya hivyo, viongozi wa serikali wanafanya hivyo, lakini sisi tukabiliwa tu kwa sababu tunaonekana sana. Lakini pia na wasii madereva wenzangu wanaofanya hivyo waache, wa focus, tuwe wakubwa, tufanye maisha.
Au sio? Sawa, hii ni kashkashi ya Suka. Leo nimeanza na Bwana David hapa, tumeongea naye, ameelezea kwa muda wa miaka 2 yapi ambayo yalimkuta, na of course umesikiliza ni mengi kweli kweli, na hapa akisema aelezee basi tutakesha.
Sawa.
Ni mengi sana, tumegusia yale machache uweze kuona ni kwa jinsi gani pengine madereva hawa wanapitia changamoto nyingi sana, kuibiwa pikipiki zao, lakini pia hizo kesi za wake za watu. Umempakia mdada mrembo anakuambia sina hela, jiongeze. So kama moyo wako ni mdogo hautafanya kazi, utakula mtaji, au sio?
Yeah, of course. Yeah.
Basi ndugu yangu, mimi niseme asante kwa muda wako na nikuruhusu uendelee na kazi, na tunasema karibu sana SnS.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, hapa ni nyumbani na nashukuru sana. Nashukuru sana kupata nafasi.
Au sio?
Yeah.
Kazi njema bwana.
Asante sana.
Na niite Esco hadi wakati mwingine kwenye Kashkash ya Suka.
Yeah.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.